Kama matapeli wakubwa ambao wamekuwa wakinufaika na bima ya sasa ya NHIF kupitia ufisadi. Rais Ruto sasa ametoa onyo serikali yake haitawapa mwanya wa kufyonza pesa za umma katika Wizara ya Afya, na amekariri mabadiliko katika mpango wa bima ya afya kuhakikisha kuwa kila Mkenya ananufaika na afya nafuu. Henry Tende na mengi zaidi.
Sherehe za utamaduni na uuzaji mbuzi za Kimalel, kaunti ya Baringo, ziliandaa jukwaa rasmi kwa Rais William Ruto kufungua moyo kuhusiana na mradi wa bima ya afya kwa wote ambao umepata pingamizi kutoka kwa baadhi ya Wakenya. Rais Ruto hii leo amesema wale ambao wamewasilisha kesi mahakamani kupinga mradi huo ni matapeli wakubwa na wafisadi ambao hawataki mabadiliko.
Kwa sababu wamekuwa wafanyibiashara matapeli katika sekta ya health. Wamekuwa matajiri wa kupindukia kwa sababu ya corruption katika mambo ya health, ufisadi wa kupindukia katika mambo ya health. Sasa wameenda kotini kuzuia. Wanafika kotini wanasema, oh, sijui bei imeenda juu.
Rais anasisitiza kuna wafadhili ambao wanashinikiza kesi dhidi ya bima mpya ya afya, akisema wafadhili hawa wamekuwa wakiunda mabilioni ya pesa kupitia ufisadi na kulemaza kabisa shughuli za afya.
Unajua kuna watu wametupeleka kotini ati hawataki hii sheria mpya, na ni watu ambao ni wakora, kwa sababu wamezoea kuiba pesa pale NHIF. Imagine kuna mtu ako na hospitali kona fulani hapo, ati anafanya upasuaji, operation anafanya na ni kona, anafanya ati operation kuliko hospitali ya Kenyatta, kuliko hospitali ya Aga Khan, na ni wizi tu, anaiba pesa ya serikali. Na ndio wameenda kotini kuzuia kwa sababu tumesema.
Kama njia ya kuangamiza visa vya ufisadi, Rais Ruto amehoji data zote za huduma na malipo ya matibabu zitawekwa kidijitali ikiwa ni azma ya kuwanasa matapeli.
Katika hii sheria mpya tuko na Digital Health Bill ambayo itahakikisha ya kwamba kila delivery ya health service tutajua kwa mtandao, ndio tuweze kuondoa wakora wote ambao wanatuibia pesa na wanaharibu delivery ya health. Na hawa wakora hawawezi kutushinda, tutapambana na wao. Na mimi nataka niwatangazie hawa wakora ambao wanataka eti kuendelea na wizi katika Ministry of Health, I want to tell them it will not go on anymore.
Rais Ruto vilevile ameongelea hali ya usalama wa Baringo na kusema serikali yake imejitolea kuangamiza visa vya utovu wa usalama. Maafisa zaidi wa kijeshi na wa polisi wakipewa amri kuendelea na operesheni hadi pale majangili wote waangamizwe.
Serikali ambaye itamaliza uhalifu katika hii kaunti ya Baringo kabisa ni ya serikali ya Daktari William Samoei Ruto.
Hapa North Rift tuko na askari wa jeshi 1,500. Hapa hapa North Rift tuko na askari wa polisi wengine 3,000. Mimi nataka niwahakikishie hawa askari hawawezi kutoka hapa mpaka wakora wote na wezi wa mifugo wote tumalizane na wao.
Henry Tenda Nyula, Look Up TV.
Naam, asante sana Anyula mtazamaji, na kwa taarifa.